Akiwa na furaha kweli kweli, lakini pale Zanzibar alinyong'onyea kweli kweli. Bwana Kisugu, mambo vipi ndugu yangu?
Mama nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu dhidi ya Singida. Na imani ilikuwa mechi ngumu, vijana wetu wamepambana, ratiba imebana. Unajua kama wachezaji binadamu, lakini kimsingi wanajitoa, wanatupa faraja sana. Sisi kama Simba kazi yetu kubwa ni kuwasupport ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Leo hii mmepata ushindi, lakini tunaona bado baadhi ya mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba mwamuzi leo alikuwa upande wenu kwa mara nyingine tena.
Kuna watu wameumbiwa kuja kusema, watu waendelee kusema, Simba kwenda kuendelea kukusanya pointi tatu. Kusema ndio misemo yao. Wao ndio walianza kusatia, tukutane kwa Mkapa leo hataki kucheza ndio wao. Nyinyi hamuogopi ndio wao. Hatuchezi ndio wao. Leo wakisema refari watu waseme ndio kazi yao. Sisi watu wa football tunaendelea kucheza mpira, wao wache waseme.
Kwa mantiki hiyo Simba mmeshasahau yote ya shirikisho na mmewekeza nguvu katika mashindano ya ndani.
Yes, kwa sababu tunaamini kwamba mashindano ya shirikisho yameisha na tumechukua nafasi ya pili kwenye shirikisho bara la Afrika katika timu 56, sisi tumetoka wa pili. Kwetu ni jambo jema, ni jambo ambalo limetupa faraja. Tumesahau iliyopita, sasa hivi tunaongeza nguvu kwenye CRDB, tunaongeza nguvu kwenye NBC ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Mchezo unaofuata dhidi ya Singida kwa mara nyingine tena katika uwanja kule Manyara, unaiona timu yako ikitinga katika hatua ya fainali na mkienda kukutana na Dar es Salaam Young Africa?
Yes, na tunaomba iwe hivyo. Na wachezaji dhamira yao ndio hivyo, na nia yao ndio hivyo, na ndio maana wanapambana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa wa CRDB, malengo ya Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Mimi naamini mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu tayari Singida ameshapoteza na tuna siku tatu mbele tunakwenda kukutana naye. Mimi naamini tunakwenda kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Unakubali kwamba Singida wana timu nzuri?
Yes, wana timu nzuri, wanakuwa na ushindani nzuri, lakini Simba ni wazuri zaidi kuliko wao Singida. Sisi ni wazuri zaidi.
Kwa nini watu wengi wanasema kwamba Singida ni tawi la Yanga?
Kwa sababu mlezi wa Singida United ndio mmoja wa wajumbe wa baraza la dhamini wa Dar es Salaam Young Africans. Ili hakuna siri, kila mmoja anajua. Na ndio maana yeye alishawahi kusema hatuchezi. Ndio? Na ndio maana tunasema hivyo.
Bwana Simba waungwana sana. Wamenipiga na manoti hapa. Mko vizuri Simba.
Simba hiyo inanibara sana. Simba hiyo inanibara sana. Wataleta timu.
Mimi naona kama mimi nashindwa kujibu hilo swali KISUGU. Unanipa mtihani ndugu yangu.
Wataleta timu.
Unanipa mtihani ndugu yangu.
Ni waandishi, kazi yenu, kaulizeni, wataleta.
Mimi naona kama wataleta.
Waambie tuko tayari kwenda kucheza kinesi.
Kinesi tena?
Yes.
Kinesi tena?
Tuko tayari kucheza kinesi. Kama imeshindikana tuombe TRA tukapige uwanja wa TRA.
Hivi baada ya kutolewa na Berkane ulikisikia kile alichokiongea Ally Kamwe?
Yes, nimekisikia na nimempongeza kwenda kubrand jezi za Berkane. Alifanya jambo jema, alifanya jambo zuri ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu mimi nafikiri yeye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ameona jezi za Yanga hazina thamani, ameamua kwenda kubrand jezi za Berkane. Ni jambo jema, tunampongeza.
Ule ni utoto au maridadi?
Tunampongeza. Ameona jezi za Berkane ni ubora, tunampongeza.
Na kuna kauli alisema kwamba msimu ujao watakuwa na Faisal na Jibril Sillah.
Watu waseme sisi tunapambania ubingwa wakati wa usajili bado. Tutakuja kuzungumza baada ya ligi kwisha.
Ndio yale kuna watu wanazurura mitaani.
Ligi kisha tutakwenda kuzungumza. Wache tupambanie ubingwa kwanza.
Bwana tumuone KISUGU anaselebuka hapa. KISUGU anakwenda kuselebuka hapa sasa. Ni muda wa KISUGU. Haya sasa. Mambo ya ubaya ubwela hayo.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje Nchi, mtumishi wa Mungu Kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa, watu wote mnakaribishwa.